Ya jana kumpiga TP Mazembe, bosi wa Simba Mo Dewji akaandika Twitter akasema kwamba jana tumefungwa magoli, leo tumefungwa midomo. Hii ni kauli ambayo Mo ameizungumza kwamba jana yake walifungwa na Raja Casablanca goli 3, lakini nyinyi mlivyoshinda mmewafunga mdomo, kwa maana kwamba walitegemea kwamba na nyinyi mtafungwa, wao watawasema nyie. Hii kauli ya Mo Dewji, wewe unamwambia nini ama unamjibu nini Mo kwa kutoa hii kauli?
Unajua kabla sisi hatujacheza, walivyocheza wao wakafungwa Raja Casablanca. Ukumbuke kwamba mashabiki wa Simba wengi walitarajia furaha waje kuipata, sisi tufungwe, ili kwa sababu ile siku wao wanafungwa, sisi tuliongea sana. Tuliongea mtaani mpaka mitandaoni. Maana hiyo bosi Moyo tuseme ka tweet kaongea mtandaoni. Kwa hiyo kabla hajaongea kauli hiyo kwamba yaani matarajio yake ambayo aliyatarajia yeye mpaka na mashabiki wenzake wa Simba huku mitaani walitarajia hivyo hivyo kwamba wamefungwa magoli, sisi tumewasema mbovu na tumewacheka. Kwa hiyo katarajia na sisi tuje kufungwa TP Mazembe, na wao ile nafasi ambayo tuliwacheka sisi na kuongea mbovu, basi na wao waje kuongea mbovu zaidi ya sisi ambao tuliwacheka siku ya kwanza. Yaani kwamba furaha wameipoteza kwao na Raja Casablanca, furaha walitegemea wanairejesha tena kwa sisi TP Mazembe, yani sisi tufungwe. Yaani walitamani tufunge hata goli 1-0 tu na wao pale cha kuongea, lakini mwisho wa siku kwamba mambo yameenda tofauti, Yanga tumeshinda. Kwa hiyo Mo na watu wake wote juzi kweli wamefungwa magoli na jana sisi tumewafunga mdomo. Kwa hiyo bosi Mo anachomwambia ajipange, aache janja janja. Kwenye mpira hakutaki maneno, projo nyingi hazitakiwi. Amwige GSM. Kitu ninachomwambia bosi Mo aangalie GSM, na kama timu imemshinda basi ampe bosi wetu Ghalib aifanyie kazi, aweke pesa, atumie pesa. Akisema bwana mimi naweka hii pesa, aonyeshe kweli nafanya, yani afanye vitendo. Unajua bosi sio maneno mengi, bosi ni vitendo. Vitendo vipi? Yaani kutumia ile pesa tu watu waone kama kweli ana pesa. Sio maneno mengi, maneno mengi anakuwa kama mshabiki au kiongozi mkubwa. Kama kiongozi mkubwa na ana pesa, basi atumie pesa yake, asitoe sana maneno mengi. Maneno mengi ya nini? Asitoe, asiongee sana. Ushasikia Ghalib anaongea kokote, huyo ndo bosi. Kwa hiyo bosi Mo unachomwambia, bosi wao Mo unachomwambia, aache janja janja kwenye mpira. Mpira wa sasa hivi wa Tanzania hauhitaji tena siasa, si tushatoka huko. Sasa hivi tunataka nini? Pesa, weka pesa mezani, watu wafanye kazi. Sio ndio kuwashiriki kina Sawadogo, kina Baleke, kina Saido, yani Galasa ambayo tumeliacha sisi, aenda kumuokota afu ndo kwao wanaonekana ndo superstar sasa hivi. Klabu ya Simba ukiangalia katika timu yao sasa hivi superstar amna, ukiacha Chama ni Saido. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni ndio maana naambia Simba yani kutoboa kwao msimu huu itakuwa vigumu sana. Kwa sababu Simba Galasa tukiacha wao ndio wanayaokota. Kwa hiyo bosi Mo aache maneno maneno, aweke pesa, watu wafanye kazi. Yeah.
Unaambiwa kwamba Yanga inaombewa mabaya hadi na bosi wa Simba Mo.
Yaani unaambiwa Yanga hii yani kwanza Mo mwenyewe akikaa anaumiza kichwa sana. Hivyo wenzangu wanafanya fanyaje mpaka nitoboe? Unaelewa? Lakini mimi namshauri kitu kingine kwamba badala ya kutotea sidonge, yani kuwa na kinyongo, aongee na bosi wenzake GSM, aongee na basi kama Ghalib kumvagai na kwa shida, aseme basi tumpe hata namba engineer Hersi, ampigie simu, wakae chini sasa, hivi mnafanya fanyaje? Ushaelewa? Lakini sio muda kuwekewa kinyongo Yanga. Sio muda ya kutuombea dua mbaya, sisi tufanye vibaya tuje kupoteza, hamna. Yeye akae na mabosi wenzake awaulize basi, ndio vitu vya kuiga vinavyotakiwa. Unajua bosi anaongea na bosi mwenzake, maskini anaongea na maskini mwenzake. Kwa hiyo ni bosi akiona na feli basi awaite mabosi wenzake kimya kimya, bana mnafanyaje hivi na hivi, au sio? Na kama ameshindwa, mimi namshauri tu aache na hiyo mambo. Sisi ni bosi wetu Ghalib yupo tayari kuchukua Simba na kuwekeza pesa ili kufanya vizuri, na sisi tupo tayari mradi upinzani uko pale pale. Kule anaweka pesa kivyake, huko anaweka pesa, lakini tukija kukutana dimbani upinzani pale pale na utani wa jadi pale pale, tutagonga vile vile. Kwa hiyo bosi Mo asiwe kama mashabiki wa Simba, yeye ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo akiona kabisa kuna sehemu anafeli, basi akae na bosi wenzake, awaulize kwamba nyinyi mnafanya fanyaje mpaka mnakuja kufanya vizuri. Unajua kuna mashabiki wa Simba kibao wanataka kuhamia Yanga bado wanajiuliza. Kwa hiyo wanasikilizia mechi yao watakaoenda kesho kutwa kimataifa. Wakipigwa kuna mpasuko sana ndani ya Simba na kuja kutokea, niamini mimi.
Na nyinyi mnawakaribisha Yanga vizuri tu.
Tunawakaribisha ili mradi tu kwamba wakija Watulie. Hatutaki sisi watu wanafiki. Sio wakija huku tukitoa sare mechi moja hatuna tena Simba, kwa sababu najua sasa hivi kule wanataka kuhama. Kwa sababu gani? Wanapoteza furaha, yani hawana raha. Ni watu ambao yani siku yani kukiwa na mechi mashabiki wa Simba wanakuwa na pressure sana safari hii. Yani wanakuwa watu ambao hawana amani hata kuongea huko mtaani na kwa yani kujigamba, yani kuongea hivi na hivi bwana, yeye hamna mashabiki wa Simba kima tunatamba sisi tu. Wana mimi na nepa brother. Hii ni Yanga kwa sababu popote mimi naongea chochote, yani popote na naongea chochote. Umeelewa, kutokana na kiwango cha ubora unao sasa hivi timu yangu ya Yanga. Lakini mashabiki wa Simba wanakuwa wanyonge mpaka wale wengine ambao hawana imani ndio wanataka kutoka, tunawapokea, lakini wakishakuja huku watulie. Wasiwe tena oh tunarudi tena kule, tutaki. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wa Simba ambao wanataka kuihama Simba waje kwa kuhamia Yanga, na wakaribisha. Yeah.
Mo alipotea kwenye uongozi wa Simba kipindi ambacho Simba ilikuwa inafanya vibaya, lakini ilipofanya vizuri kimataifa Mo akarudi, na sasa inafanya vibaya, Mo anatoka povu. Hii kwa wananchi mnaonaje? Ndo safari ya Mo kuiacha Simba inakaribia au kuna nini ambacho Mo anafikiria sasa?
So unajua swala Mo kubaki ndani ya Simba na kueleza kitu kimoja kwamba Mo yote yaani atakachomoke mazima, ila unajua katika sehemu ya maisha yoyote unajua kuna wazee, wa Simba ndo wakajikusanya bana bosi ya bana, unajua utatuacha katika kipindi kigumu. Basi tutengelee mazingira kidogo, ukiondoka basi utaachia nini katika hali nzuri. Lakini bosi Mo unajua yule mpigaji pesa, yaani ni mfanyabiashara, yani ameweka pesa mbele. Kwa hiyo kitu ambacho ndio maana sometimes Simba nakuta wanafeli sana mara nyingi, lakini wao hawajui hilo kwamba si Mo anajua kabisa kwamba mimi hapa nikienda kuwekeza pesa nahitaji pesa yangu nini irudi. Nikienda kuwekeza pesa ikizama, basi mimi hawanioni. Ndio kitu ambacho Mo, ndio maana nikasema kwamba Mo yupo mguu ndani mguu nje. Naona kama sasa hivi kama taifa Simba wameanza kupigwa, wamepigwa tena, na ukienda huko nje tena wakipigwa tena, basi bosi Mo ni kweli inawezekana akachomoka, na safari yake ikichomoka, basi yani hamna kumrejesha. Lakini kitu kingine ambacho naamini naona kwa bosi Mo, anajifelisha mwenyewe au yeye mwenyewe ndo ana nini anafeli. Kama kweli anataka pesa, atumie pesa, asitumie change, atumie nini? Atumie pesa. Yani kwa maana yake asajili viwango wazuri. Yani unajua Simba sasa hivi wao wanasubiri mpaka mchezaji hana mkataba, yani free agent wenyewe wanasema. Unaelewa? Lakini tofauti na Yanga kwamba Yanga sisi mchezaji tukimwona kama jana kuna yule wingano mmoja na namba 7 ile hajavaa jezi namba, jina sijalikariri, mchezaji wao wa TP Mazembe namba 7. Yule pale naona viongozi wangu washa, yani sasa yule pale utakuja kuniambia kama mwakani hatacheza ligi ya Bongo tena akiwa kwa wananchi, amevaa uzi wa kijani na njano. Tofauti na Simba. Simba wao wanasubiri mpaka mchezaji au sio awe free agent, yani amemaliza mkataba, hana, yani yupo yupo tu, unaona wa vipi twende. Wanapita naye.
Wewe unaokota okota.
Kwa hiyo boss Mo sometimes ajitaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo akitaka apate pesa atumie pesa. Yaani mchezaji ana mkataba lakini akiona kama huyu mchezaji mzuri, unaona hiyo ndio maana kuwa na pesa, huo ndio bosi tunaotaka sisi katika nchi, na ndio mpira tunaotaka sisi, mpira wa ushindani. Ushaelewa? Lakini mwisho wa siku kwamba yeye anatumia change, yaani kwamba ameenda kununua labda ameenda kununua mashine ya kusaga, akaweka katika kiwanda chake isage nafaka, change inayobaki, hamjaona mchezaji huko, tunamuona Saido yupo yupo tu, vipi? Apita naye, wanapita naye. Wanakuja wanapata matokeo mabovu, afu yeye anataka kutoka. Hiyo ni kosa ambalo yeye mwenyewe bosi Mo alifanya. Lakini unajua kwamba watu wanamwamini sana kwamba aje kufanya mazuri. Kama unakumbuka anaanza ukabidhi wa timu kwamba mambo yote afanye ile asilimia 50, 49 kwa 50 ile, kwa 51 ile wanampa Mo asilimia 49 ya hisa. Alifanya vitu vikubwa sana. Hivyo ndio vinavyotakiwa, lakini baadaye amekuja nini? Amekuja kupoa. Amekuja kupoa, timu inafanya vibaya. Ikifanya vibaya ataka kukimbia, watu yani anachomoka, yani anakimbia, watu wanamrudisha. Anakimbia, watu wanamrudisha. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kufeli au atakuja kupotea mazima na timu yake. Kwa hiyo bosi Mo atumie pesa, aache janja janja, atumie pesa ili timu ije kufanya vizuri na aje kupata pesa. Yeah.
Hivi ile jezi ya Simba ambayo wanachezea kimataifa walisema kwamba tarehe 15 itaingia sokoni, lakini hadi leo haijaingia. Unahisi kwamba nini ambacho kimekwamisha? Lakini pia ikitoka, je, kwa hali hii ya Simba watainunua kweli hii jezi ya kimataifa?
Yaani hilo swali yani hahitaji maelezo mengi, ni kiasi kwamba Simba wamekuja kufeli, yani wamekuja kufeli mazima kwenye swala la jezi.
Jezi kama nakumbuka sisi tuanza kutambulisha hizi jezi zetu, zilitoka nyingi sana. Lakini kwa bahati mbaya au mzuri kwamba hizi jezi zilikuwa zinatakiwa na watu wengi, yani watu wakasubiri kwa hamu. Kwa hiyo viongozi wa Yanga walivyozileta jezi, yani wakajua kwamba hizi jezi fanye zitatosha, lakini mwisho wa siku hazikutosha kwa sababu uhitaji umekuwa ni mwingi na watu safari wazionunua hizi jezi ni watu wa mikoani, yani ndio walijiandaa sana, pesa waliweka pesa sana. Hii jezi unaiona mimi bro, nimenunua pesa kubwa sana. Sio ile elekezi ya klabu iliyopanga shilingi 50,000. Nimenunua zaidi ya 50,000. Kwa sababu gani? Imeagizwa kutoka mkoani. Jezi hamna. Imeagizwa kutoka wale mabosi wa mikoani, Mwanza, Arusha, wapi waliokuja kununua siku ambazo zinatambulishwa, wale mabosi ndio sasa hivi ndio wanaziuza. Watu wanaagizia mkoani, zinakuja tena daa, zinafanya zinauzwa. Kwa ambazo walichukua Sunderland 8 hapa Bongo zishaisha. Kitu ambacho Yanga fanye tumefanikiwa sana katika uuzaji wa jezi. Na hii sio safari tu, safari zote tunafanikiwa katika swala hilo. Sasa wao wanakuja kutambulisha, wametoa tu jezi za wachezaji peke yake. Yaani wanakuja kutambulisha na jezi za wachezaji peke yake. Kama wachezaji wapo 20 basi 20. 10 au 10. Umeelewa? Yaani unaambia mpaka unaambia jezi mpaka ya Mgunda ilikosekana. Ya kuvaa Mgunda ilikosekana. Na ushahidi upo, kipindi wanaenda kucheza na Raja Casablanca, wengine walivaa jezi za MBT, umeelewa, wengine wamevaa jezi za Visit Tanzania. Kwa sababu gani? Jezi zimekuwa chache. Umeelewa? Kiasi kwamba yani wanafeli, yani wanafeli. Na ile mechi ilikuwa tarehe 11. Wanawaambia mashabiki wa Simba jezi zitatoka tarehe 15. Walitamani angalau basi walete hata hizo kwa uchache, wavae hata ya kabla hata nini tarehe 11, lakini ikashindikana. Wakasema jezi zitaletwa tarehe 15. Hazijaletwa mpaka leo. Ushaelewa? Na washapigwa juzi. Hizo jezi utamuuzia nani? Hakuna shabiki wa Simba atakayenunua jezi, hata waseme shilingi 2000 jezi. Hata waseme 1500 jezi ya Simba, hakuna shabiki wa Simba atakayefanya atakayenunua jezi. Kwa hiyo vunja bei, uongozi wa Simba na kiu mpaka na bosi wao Mo, yani wanakuja kujifelisha, wanafeli. Na mimi nawaambia tu kitu kimoja, viongozi wa Simba wasione kwamba watu ni wajinga sana katika mpira wetu wa Tanzania. Watu wa sasa hivi wameshtuka na wana akili. Kwa hiyo janja ambao wanaitumia ni watu watakuja kushtuka, watakuja kupata nini? Watakuja kupata shida wao wenyewe. Uwezekani wewe mtu jezi mpira mechi ya kwanza tarehe 11 na ile watu ndio wanakuwa na vibe sana. Toa jezi watu wanunue, hata kama zitakuwa sio za kutosha kiivo, lakini angalau hata basi mashabiki wale kindakitaki wale wa Simba na wanachama wale angalau hata 10,000 wapate hizo jezi, hata watu 100 wapate, lakini hamna, wanakuja kucheza MBT. Angalau sisi jana tumevaa jezi za haya kibao na zimeonekana uwanjani. Mwenyewe umeziona, kama ulikuwepo uwanjani umeziona, naamini ulikuwepo. Kwa hiyo umeziona haya kibao. Lakini wenzetu hata mmoja shabiki juzi wachezaji Casablanca aliyovaa jezi ya Visit Tanzania zaidi ya wale wachezaji uwanjani na benchi la ufundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba katika swala la jezi washafeli. Yaani wamefeli nini? Wamefeli mazima. Na hii sio mara ya kwanza tu, hata jezi hizi za ligi ya ndani walifeli hivyo hivyo. Sasa hii ndio za kimataifa wamefeli zaidi. Kwanza jezi zenyewe mbaya, umeelewa? Ni matambara tu ambayo hata yaani kwanza hazina utofauti na jezi yao wanazochezea ligi ya ndani na ligi ya kimataifa. Hazina utofauti. Ukiangalia labda tu kilichobadilika ni ile Visit Tanzania. TVC Tanzania iliyoandikwa hapa TVC Tanzania, maana mimi nasoma ile TVC Tanzania. Sio Visit, ni TVC. Na jinsi walivyoaibisha taifa. Haina haja kusoma tena nani Visit Tanzania. Tusome tu TVC Tanzania basi. Kwa hiyo wameshafeli, wamefeli na hawatauza kamwe. Na kama kuna shabiki yote atanunua jezi ya Simba, basi labda atakuwa jitambue. Hata uze bukujelo. Kwa hiyo katika swala la jezi Simba wamefeli na wamepoteana mazima. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na wasiwasi na kikosi chao kimataifa kwamba kitofanya vizuri. Pila limeanza hilo. TP Mazembe anakufa goli 3 na mechi zingine kwamba waondoe wasiwasi kwamba watashinda na furaha itaendelea.
Niwaambie kitu kimoja, mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Dar Young African Sport Club. Kwa hiyo tuache pressure. Nieleza hapo tangia awali kwamba hata kombe la dunia lilivyoanza, timu ambayo imechukua kombe la dunia 2022 Argentina, mechi yao ya kwanza walifungwa. Na hata sisi tulivyoanza michuano hii ya shirikisho, mechi yetu katika makundi haya hatua tuliofikia, mechi yetu ya kwanza tumefungwa. Lakini tumekuja kupata matokeo nyumbani na TP Mazembe. Naambia wanachama na mashabiki wa Yanga tuache pressure, Waache mihemko na tutambe popote ambapo tupo ndani ya nchi hii. Huu mwaka wa kwetu hatuna wasiwasi, na ikiwezekana itunge sheria tumpige hata kofi shabiki wa Simba bila sababu yoyote. Kwa hiyo naambia mashabiki wa Yanga popote walipo na wanachama wa Yanga, tuache pressure, tuache mihemko, tuiombee timu yetu, tufanye vizuri katika ligi ya ndani mpaka kimataifa, na ikiwezekana Mungu akijalia inshallah hii mpaka fainali shirikisho. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.